Nataka kusahau, mwapelekeeni salamu watoto wa Modi na ule mfunga madishi Azam FC. Waambie rais wa Wahehe wote Tanzania anaomba tena, sio anaomba, anawaambia mumwachie kijana wake, si mwingine Mvumelo Dube. Dube kalogwa na watoto wa Modi. Mimi nimekwambia kaka, muwafikishie taarifa. Naongea nikiwa kama rais wote Tanzania kwa hasira na ghadhabu. Wewe mwamba yule alivyokuwa Azam, wewe mwamba huyu. Angalia juzi kwenye mechi ya kimataifa alivyokosa migoli kule. Migoli ya Winome kakosa kule, migoli kibao kakosa kule. Yeye na kipa, yeye na goli. Leo hii kakosa karibu goli tatu. Kijana anapambana, anatoka jasho. Yaani Wanaomshikilia hapa sipepesi macho huku, sipepesi macho huku, ni watoto wa Mudi akishirikiana na Azam wafunga madishi kule alikuwa anacheza.
Wamemshikilia.
Sasa kule sio aliacha soksi, sio walimnyoa nywele, alimwacha maskini wa Mungu wale Azam, kwa sababu kipindi kile Dube anatolewa kwa wale wafunga madishi Azam FC. Kumbuka wale Azam walikuwa bado wanamhitaji, si nielewana sijui. Dube alivyoenda kwao kule Mwagadugu kule, ndugu zake akamwambia wewe unataka kuonekana kimataifa, mpira sasa hivi ni biashara na kuonekana ili uweze kuonekana kwenye mechi za kimataifa, hiyo timu uliokuwepo wewe ndogo. Anazungumzia Azam ujue kwamba timu ile kwenye mechi ya kimataifa ikianza nyumbani ikienda nje biashara imeisha, ikija nyumbani ikienda nje biashara imeisha, au ikianza nje ikija nyumbani biashara imeisha. Nenda kwenye timu kubwa pale, kuna vilabu viwili kati ya wale watoto wa Mudi pamoja na Yanga, chagua. Akaambia bwana, bora niende kwenye timu ya makombe mimi, akachagua Yanga. Si wameumia Azam FC wakishirikiana na mtoto wa Mudi. Watu wanaweza kujiuliza kwa nini alikuwa anachezea Azam, kwa nini anamshirikisha mtoto wa Mudi? Azam FC na watoto wa Mudi, shamba la bwana Eli, mbuzi wa bwana Eli, pipa na mfuniko, mtu na shoga yake, kwa sababu nani mmiliki wa timu ile ya Azam ana kadi namba 2 ya watoto wa Mudi. Sasa wewe ushawahi kuona mtu nyumba yako ya vioo mtu kakafa kaanza kurusha mawe kinyume nyume hivi, kuna kujogeuka vioo vyote chini. Kwa hiyo wale Azam na watoto wa Mudi, shamba la bwana, hata huyu ndugu yangu huyu nani huyu Clement Mzize huyu naye katupiwa ukinyemba na watoto wa Mudi. Moja kati ya watu waliokuwa wanamsukuma nani Dube nani Mzize ondoka, watoto wa Mudi walivyoona kabaki, si wameumia, wamemtupia kinyemba. Kwa hiyo sasa Dube, unakumbuka kipindi kile Dube alikuwa anasema Dube karogwa jamani, anakosa magoli. Unakumbuka aliendaga kuombewa kule kama nakumbukumbu? Unakumbukumbu? Unakumbuka alivyorudi akaanza kufunga funga hapa? Sasa kwa taarifa nilizokuwa nazo, wanakwambia ukiwa unaumwa malaria inatakiwa unywe dawa mara mbili, yani vidonge viwili, wazungu wanapenda kuita izekiwa. Sasa Dube kumbe alikokwenda kuombewa alienda mara moja. Kwa sasa naomba arudi tena. Hey, kwa sababu hata mimi mwenyewe rais wa Tanzania ligi kuu hapa ikisimama katikati hapa, naweza nikamchukua Dube nikampeleka kwa Iringa kule kwa mtu wa bano kule. Kule liko Kimbeni. Dube bonge la mchezaji. Watoto angalia anavyojituma. Unajua mchezaji angalia kwanza anavyo perform, anavyojituma. Lakini kuna mchezaji mwingine anaona kakata tamaa, lakini Dube akati tamaa, lakini wanaomkatisha tamaa watoto wa Mudi.